Wakati huo sasa ndo niliona sasa leo ndo ninakufa. Kwa hiyo siku iliyonishika hiyo niliona leo sasa ndio ninakufa. Tumaini langu lilikuwa limeisha siku ile ile pale pale, na ilikuwa ni siku ya Jumapili. Nilivyotupwa katikati ya barabara, kuna watu walinichukua video, mimi hata sijui zile video ziliendaga wapi. Wapita njia tu walinichukua video. Mikono sasa ile vile inakakamana, miguu ilikuwa yani inakuwa ni kitu, yani ni kama mapepo, si mapepo, mtu mwenye mashetani, yani ni kitu ambacho sijui hata nikusimulie vipi uweze kunielewa. Pale barabarani walikuja machokoraa wawili, hawa ombaomba, watoto wa barabarani, ndio walinibeba pale. Mmoja akashika miguu, mwingine mikono. Wakamwambia, maanake yule dada sasa alijitolea kama ndugu yangu, amesimama tu pale analia. Ameshika vitu vyangu ili watu wasiniibie. Kila kitu, begi langu, pochi yangu, nini alikuwa ameshika. Analia tu pale, anaita watu, watu hawataki kuja kunishika pale, wanachukua tu video, wakupita wanapita. Wakaja machokoraa wawili, wakamwambia dada, kwani ni nini unataka tukusaidie hapa? Ndo tukusaidie sasa hivi haraka haraka. Unajua hata ndo nikasema Mungu akitaka kukusaidia na kutumia malaika na kuletea watu tu ambao ni wale wa kudharaulika kabisa, ndio unaofikiria ni wa kudharaulika, lakini kumbe ndio watu wanaokuja kukusaidia, ndio malaika. Wakamwambia dada, kwani unalia hapa, kuna shida gani? We sema, sema tukusaidie, nini unataka? Na huyu mtu amelala hapa chini, kwani kuna nini hapa? Yule dada akamwambia, jamani, mimi mwenyewe siwezi kumbeba huyu dada, naomba mnisaidie kumbeba huku na huko, tumpeleke pale. Kulikuwa na hawa watu wa dhehebu la Kikorino, wanaitwa Wakorino kule Kenya. Walikuwa mahali huwa wale wanakusanyikaga tu mahali wanafanya ibada, wanaomba. Akaniambia saidieni kumchukua tu dada tumpeleke pale kwa wale Wakorino pale wakamuombee. Wakanibeba, mmoja akashika mikono, mwingine miguu, wakanipeleka pale kwenye lile tenti, wakanibwaga pale chini, wakasema haya, sisi tunaondoka, tunaenda. Haya, we malizana hapo na mtu wako. Wale Wakorino ndio walinipokea pale na yule dada. Yule dada akanisimamia, akawaambia wale watu, jamani, naomba tu mumsaidie huyu dada vile mtamsaidia, kwa sababu mimi nimekutana naye kwenye gari, hali yake ndio hiyo imemwanza tu na sijui nampeleka wapi. Naomba tu mumsaidie, kama ni maombi mtafanya vyovyote mtakavyoweza. Wakaanza kuniombea pale, wakushika mguu alishika, wakushika mkono alishika, wakushika kichwa alishika. Mimi hata sijui Mungu aliwatumia vipi wale watu. Kila mtu alishika kiungo chake, nikiwa pale pale chini. Wakaona haifai, wakanichukua wakanikalisha kwenye kiti. Kila mwenye anashika mahali popote, wakushika nguo tu hivi alishika, wakakusanyika pale wakanizingira. Watu stendi yote ya pale ambapo nilishukia wamekusanyika pale hivi, utafikiri kulikuwa yani na sijui ni nini, wamekusanyika waone vile ambavyo sasa nini kitaendelea hapo. Waliniombea na huku mimi nikijiambia tu kimoyomoyo kwamba Mungu, naomba uniponye. Ukiniponya katika hili pito, mimi sitaacha kukutumikia maisha yangu yote. Nitakaa kwenye nyumba yako nikiwa ninakuimbia tu, nikiwa ninafanya kazi yako, kwa sababu hata kitu hicho kilichonisababisha niwe kwenye hii hali mpaka leo nilikuwa nafanya kazi yako. Nikamwambia Mungu, sasa ndio wakati umefika wa wewe kuingilia kati. Usipoingilia wewe katikati, mimi saa hizi ndio basi, na kama nitakufa unichukue wewe, usiruhusu shetani anichukue anipeleke huko kunitumikisha. Ni wewe nataka unichukue unipeleke mahali nikakungoje ili mimi nije kwako. Sitataka niende kwa shetani. Ndio kitu tu nilimwambia Mungu. Nikamwambia hawa watu waliosababisha niingie katika hii hali kwa sababu tu nilisema siri zao. Niliwaambia watu wa familia yangu na watu wachache mambo yao, ndio wamenifikisha katika hii hali nilionayo hivi. Nikamwambia Mungu, usiruhusu wanichukue wakanitumikishe. Ndio kitu nilikuwa ninaomba. Nikamwambia ni bora uniache hapa duniani mimi nikutumikie wewe kuliko niende huko nikatumikie mashetani. Na nikiangalia wale watumishi wa Mungu walivyokuwa wanahangaika na mimi, kila mmoja anahangaika, mwingine anafanya hivi, mwingine anasema jamani, kaleteni maji, hata tuje tumpe tu maji anywe kidogo, labda ni kiu. Wale Wakorino ni watu ambao wanafanya huduma zao katika unabii. Mimi nilikuwa nasikia, lakini wakati ule sasa nilipokuwa pale sikuwa naweza kuongelesha mtu kwa sababu nilikuwa tu nawasiliana na Mungu, lakini kusikia vinavyozungumzwa nilikuwa navisikia kutoka kwa wale watu walikuwa wamenizunguka. Akaja mama mmoja pale akanishika analia, akasema huyu ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana huyu. Nimeona kabisa Mungu amenionyesha huyu ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana.
Yule dada, kwa sababu yule dada alikuwa amepekua pekua kwenye simu yangu, ametafuta namba za simu, amepigia ndugu zangu, amepigia na yule pasta ambaye nilikuwa naye wakati wa mwisho ambao namba ya simu ilionekana pale. Akasema ni kweli, na simu yake hii hapa inaonekana, yani watu alioko nao huko alikuwa anawasiliana nao ni mapasta, anaonekana huyu kweli inawezekana kwamba ni mtu mkubwa, ni mtumishi wa Mungu. Walivyoendelea kuniombea, waling'ang'ana na mimi kama masaa 3 pale tu barabarani, na watu huku wakipita wakiniangalia, wengine wakicheka kwa sababu nilikuwa nasikia wakisema mapepo, wengine wakipita, kila mtu alikuwa akiongea la kwake, wakuchukua video ndo kama hivyo alikuwa anachukua na kadhalika. Basi baada ya yale masaa 3 kupita, nikajisikia sasa ndo naanza kukaa sawa sawa. Nikajisikia ndo naanza kukaa sawa. Nikakaa sawa sawa. Kitu cha kwanza nikaanza kuona. Nikaanza kuona na waona wale Wakorino. Nikamwambia mimi nawaona jamani. Wakaniambia unatuona? Nikamwambia nawaona vizuri, sina kuona wewe umevaa nguo nyeupe, wewe umevaa hivi, wewe umevaa hivi. Wakasema ni kweli. Wakafurahi, wakaanza kushangilia Mungu.
Natumai umesikiza vyema ushuhuda huu, na pengine kuna vitu ambavyo ulikuwa unajiuliza imekuwa kuwaje, na mwisho wa siku umepata majibu, na pengine kuna kitu ambacho bado hujakielewa zaidi. Ni kusihi tu endelea kuwa pamoja nasi. Mungu akipenda, tutaenda kusikiliza sehemu ya pili ambapo tutajua kitu gani kiliendelea mara baada ya kuwa amepitia mambo kama hayo. Na mpaka kufikia hapo mimi niseme sina la ziada. Ulikuwa nami Dennis Matayo. Mungu wa mbinguni akubariki.